Kiuhalisia Yanga ataendelea kuzikanyaga sana timu za Bongo sana sana sana. Nikisema sana ni sana zaidi ya sana, kwa sababu Yanga tunahisi kama Yanga ni wabovu. Oya, Yanga sio wabovu, Yanga wako vizuri. Yaani kile kipindi ambacho tulikuwa tunahisi kama Yanga wako vibaya ni hali tu ya uchovu, yani kauchovu, kuna kauchovu fulani hivi kaliwapitiaga ka Yanga, umeona? Sasa ule uchovu umefanyaje sasa hivi? Umeondoka. Kwa hiyo sasa hivi vitu ambavyo vinatokea pale Yanga sasa hivi ni vitu vizito kwa kweli. Hata kama si ndio tunasema kwamba timu yetu sasa hivi iko vizuri, lakini yani haijafikia hata ka nusu kale ka ubora wa Yanga. Timu yetu sisi tunasema sisi timu yetu iko vizuri, ila mimi naamini na mtakuja kunihakikishia kwamba timu yetu, yani ubora ambao tunaupa timu yetu kwamba tuko vizuri, sio kweli. Ndio timu ndio iko vizuri, lakini sio, yani sio hiyo ambayo tunasema sisi kwamba timu iko vizuri moja kwa moja, hamna. Na vitu ambavyo vinafanya kwamba timu yetu bado isiwe bado iko vizuri, vipo vitu hivyo. Naweza nikawaambia kwamba ingawa tunasemaga kwamba sisi katikati tuko bora, si katikati hatuko bora. Sisi pembeni sisi ndio tuko bora, lakini sio katikati. Na ndio maana mwalimu sawa, ndio maana mwalimu wetu Fadlu anapata changamoto kubwa sana watu wa katikati, yani bado hajawapata. Mapambo sawa, huyu nani Ngoma sawa ndio, lakini je, kuna vitu vinakosekana. Yani unajua ilitakiwa tupate kwanza kabisa tupate namba 6. Hivi unaiona ile namba 6? Unaipata namba 6 ya Tadeo Lwanga ndio inatakiwa ije simame pale, au ile namba 6 Flaga ile ije simame pale, au ile namba 6 ya Kotei. Mpaka leo hatujapata hivyo vitu. Tunatakiwa pale tupate namba 10. Jean Charles huwa sijakataa kabisa kwamba mwana mbovu, mwana sio mbovu, lakini Jean Charles Ahoua kuna vitu anavikosa. Yaani ana kitu ile kuchukua mali aka, hiyo ndio sifa namba 10, uchukue mali utoke afu Jean Charles huwa ana kitu hichi kimoja kwamba yeye ana mpira mmoja tu, kwamba uchukue mpira kuchomeke chop, imeisha. Sawa, ndio inaweza ikaleta matunda, lakini kwa namna moja au nyingine kwangu mimi bado. Lakini ukiangalia wenzetu Yanga kama yani wametimia kwenye ubora wao. Mwangalie Boka. Yaani Boka ukija kumwangalia yule wa pembeni yake msaidizi wake dogo anapata changamoto sana. Yule dogo sio kusema mbovu, dogo yuko fresh, lakini changamoto ambayo anaipata kwa Boka, Kibabage yuko vizuri, lakini changamoto ambayo anaipata kwa Boka sio poa. Arudi huku Kouassi Yao Yao, namba ya Kouassi Yao Yao, kuna yule dogo wa wapi huko Morogoro, yule dogo naye yuko Kibwana Shomari naye yuko vizuri. Leo hii Max Nzengeli hachezi, lakini bado timu iko vizuri. Golikipa yuko vizuri. Angalia pale nyuma kina Baka wale wako vizuri. Kuna namba 6 imesimikwa iko vizuri. Yaani mimi hiyo mimi sitaki kuongelea ushabiki, ila mimi naongea kitu reality, kitu ambacho kipo. Kitu ambacho naweza nikaongea sasa hivi hata baadaye mtu kikaa mwana Simba mwenzangu unakiangalia unasema kweli. Yaani sio kusema, unajua sasa hivi sio wakati wa kukaa tukaanza kushabikia ushabiki fulani hivi maandazi. Sawa, timu yetu ilikotoka kweli. Na sasa hivi kidogo kuna kauafadhali, lakini timu yetu tusiipe asilimia hiyo. Sijamkataa Mpanzu, yuko vizuri kabisa. Tumpe timu kadhaa kadhaa, atakuja kukaa kwenye fomu. Ila kwa sasa hivi kwa hichi kitu ambacho kinatokea, hatutakiwi tupoteze mechi. Tumwache Yanga ashinde mechi zake, hata kama anataka kushinda ngapi atajua mwenyewe. Ashinde 8, ashinde 6, ashinde 10, atajua mwenyewe. Ili tutakapokutana naye dabi ya mwisho, sawa? Dabi ya mwisho mimi nina imani dabi haina mwenyewe. Aje ajikanyage, si tuweke chuma, biashara iishe. Ila tuende mbele tuje nyuma, wenzetu wako Wako vizuri. Yaani na sisemi hivyo tu kwa sababu eti leo ndo wameshinda hizo ngapi, hamna. Ila kiuhalisia washikaji wako vizuri na washikaji wana hard work. Wana wanapambana. Yaani umeona hii? Hii ndo Yanga sasa hii wanafanya hivi. Mimi mwenyewe mnanijua kabisa mimi ni Msimbazi pia, lakini mimi naongea kiukweli jamani. Washikaji wako vizuri, wana wako vizuri, oya. Sidhani yani tusije tukajaribu tukadondosha alama. Tukidondosha alama tumepotea. Tusije tukadondosha alama, tukidondosha alama tumepotea kwa sababu kitu kimoja. Mpaka sasa hivi sisi hatujapata bado ile namba 9 pase kwamba mimi ikija naeka mpira kwa kunyavu. Yaani natakiwa uwe na namba 9 hiyo. Kwamba yani mimi nafasi mbili. Jamani basi chukueni hata umeona kwa mfano kama tuchukulie kwa mfano yule mwana Rupia. Sawa, anakuja pale Simba. Kwamba yule mwana ndo anatengenezewa nafasi. Yule hawezi kuacha mtu hivi salama. Anachukua mpira anaweka chuma, anaondoka. Anachukua mpira anaweka chuma, anaondoka. Shida mimi nahisi iko moja. Unajua Simba tunasajili kwa sababu ya Yanga anasajili. Ila tungetoa hiyo nadharia, sisi tungekuwa na kikosi kizuri sana. Wachezaji ambao takiwa tuwachukue sisi, wakakuja kuchukua Yanga. Kwasi yao yao, Azizi. Umeona Azizi? Azizi alikuwa anakuja Simba kabisa. Sisi tuna jicho la kuona wachezaji wazuri tunalo. Hatutekelezi, hatuna yani si nisemeje mwanangu. Yaani mimi yani hadi roho yangu inaniuma. Ila yote kwa yote tupambane wana Simba na sisi. Sasa sijui niwaambie mashabiki, sijui niwaambie viongozi, mimi hata hapo yani hapo mpaka sasa bado sijajua. Ila yote kwa yote, yote kwa yote, tusije tukajidanganya kwamba sisi tuko bora, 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 bora zaidi ya Yanga. Hilo swala liondoe, yani liondoe kwenye kichwa. Hatuko bora zaidi ya Yanga. Sisi ndio tuko bora, lakini hatuko bora zaidi ya Yanga. Na kuhakikishia, kama utanichukia utanichukia, lakini mimi nimeongea ukweli.